Bwana, ni kutoka Bonyokwa tena mpaka Kijitonyama katika uwanja wa Bora hapa. Hapa tumekuja kuonana na uongozi wa timu ya Tanzanite au Academy ya Tanzanite, na hii yote ni kuendelea kufanya approach za mchezo wa SAMAWATI Day kati ya Samawati Under 15 dhidi ya Tanzanite Under 15. Nyuma yangu ni uwanja wa Tanzanite, tupo hapa kuonana na viongozi lakini pia wachezaji, lakini pia la mwisho kabisa kuona wanajiandaaje kuelekea mchezo wa SAMAWATI Day tarehe 31 ya mwezi huu wa 8. Karibu pamoja tushuhudie mchezo.
E bwana, mbele yako na mbele yangu pia ni uwanja wa Bora, makazi ya nyumbani ya kikosi cha Tanzanite Academy. Mbele yako hawa ni wachezaji wa Tanzanite Academy wakiwa wanaendelea na mazoezi kama maandalizi kuelekea siku ya SAMAWATI Day. E bwana, hii ni miongoni mwa International Academy. Ukitazama hapa wanatumia vifaa vya kisasa, wana professional coaches, timu ina mpaka madaktari, timu yenye kila kitu, timu ambayo ina vikosi kuanzia under 12 mpaka under 20. Hapo kati kuna madaraja ya kutosha. Tumechagua timu hii kwa sababu moja, nadhani pamoja na maelezo yangu, lakini wewe ukitazama utaona kwamba ni timu ambayo ipo vizuri, na sababu mojawapo ya kuichagua sisi ni kwamba tunatamani kuwe kuna mchezo mzuri. Tunajua Tanzanite na ubora wao ni timu ambayo itakuja kutoa changamoto nzuri ya mchezo. Na kwa maelezo tu ni kwamba hiki ni kikosi cha under 15 ambao wenyewe watakuja kucheza na vijana wa under 15 wa Samawati katika siku yetu, siku ya tukio kubwa SAMAWATI Day tarehe 31 ya mwezi huu wa 8. Hii ni siku kubwa mzee, tumechagua timu kubwa na kila kitu kikubwa kinafanyika pale. Ni siku ya mtoko, siku ya kuenjoy, siku ya kufanya kila kitu kizuri. Wapenda burudani wote mnakaribishwa, wapenda mpira wote mnakaribishwa, mje kuenjoy the game. Hii ni game ambayo itakuwa ni game ya tatu au ya pili sikosei, itakuwa kati ya Samawati Sport Academy under 15 dhidi ya Tanzanite Sport Academy. Usipange kukosa. Ni Jumapili tarehe 31 ya mwezi wa 8, majira ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hapo tutamaliza burudani za mpira, alafu muziki ndo unaendelea sasa.